Sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Inashangaza sana sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Tuko tayari kuua wenzetu ili tupate mali. Tuko tayari kuroga wenzetu ili wasifanikiwe. Inashangaza. Tuko tayari kutunga uongo wengine wafarakane. Tunawadhulumu hata maskini kwa mwavuli wa vyeo vyetu. Ajabu kweli. Uko wapi upendo tuliofundishwa na Yesu Kristo? Upendo wa kuwajali wengine kama nafsi zetu. Inashangaza sana sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Inashangaza sana sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Tuko tayari kuua wenzetu ili tupate mali. Tuko tayari kuroga wenzetu ili wasifanikiwe. Inashangaza. Tuko tayari kutunga uongo wengine wafarakane. Tunawadhulumu hata maskini kwa mwavuli wa vyeo vyetu. Ajabu kweli.
Tumepungukiwa upendo katika maisha yetu, ndiyo maana haya yote yanatokea. Tujiulize, uko wapi upendo tulioachiwa na Yesu Kristo?
Inashangaza sana sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Inashangaza sana sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Tuko tayari kuua wenzetu ili tupate mali. Tuko tayari kuroga wenzetu ili wasifanikiwe. Inashangaza. Tuko tayari kutunga uongo wengine wafarakane. Tunawadhulumu hata maskini kwa mwavuli wa vyeo vyetu. Ajabu kweli.
Tumekuwa kama wanyama wasio na utashi, tumepuuza amri zake Mungu Mwenyezi. Tunafuata njia ovu zilizochukizwa kwa Mungu. Inashangaza.
Inashangaza sana Sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Inashangaza sana sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatupendani. Tuko tayari kuua wenzetu ili tupate mali. Tuko tayari kuroga wenzetu ili wasifanikiwe. Inashangaza.